Moja, mbili, tatu. Makofi mengi sana. Mining Club wa sasa kama mnavyoona, safi kabisa.
Benki ya NMB, uwepo wa klabu hii umethibitisha ubunifu, umethibitisha uwezo wenu wa kuwatafuta wateja kwa namna mpya ya kuwaleta kwenye klabu. Na mimi na hakika mkopaji yoyote aliye kwenye sekta ya madini atakuwa na appetite zaidi ya kwenda kukopa kwenye klabu yake kuliko kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuliona hilo na kuliweka mazingira mazuri ya namna hiyo. Wito wangu kwenu ninyi nyote, klabu hii pamoja na mambo mengine kama jukwaa la kujadili fursa za uchimbaji madini na taasisi za fedha, mtumie fursa hiyo kuelimishana pia umuhimu wa kupendana, kuthaminiana na kujaliana kama wadau wa sekta ya madini. Mkifanya hivyo, sekta itaenda mbali sana. Sasa kwenye issue ya local content na kwenyewe tutumie mabenki yetu ya ndani, lakini mabenki ya finance, watu wanaoingia kwenye local content kwenye madini. Waelekeza Tume ya Madini na Wizara na Kamishna wa Madini pamoja na Shirika la Madini la Taifa. Benki yoyote ikija kwenu inaomba msaada wa kitaalamu juu ya masuala ya kimadini, wapewe bila usumbufu, ili tuharakishe shughuli zetu kwa wachimbaji wetu. Kweli wakati tunafanya kazi hii kwenye klabu yetu, nadhani tuwe na segment pia wakati wa clubbing ya kumwombea rais wetu. Tumtakie mema rais wetu, ili haya alionayo na ndoto alionayo ya kuisukuma Tanzania kwenda mbele kwenye sekta ya madini yafike kwa haraka. Kwa hiyo ndugu zangu, nawapongeza tena na tena kwa kuanzisha klabu hii, lakini kwa kuwa na umoja wa namna hii. Ninafahamu mtakapokuwa na klabu hii mtakutana setbacks. Kuna watakaopinga, kuna watakao kuja na mawazo mbadala. Hayo yasiwaondoe kwenye reli. Kile mlicho kidream mkakiona siku ya kwanza mbaki nacho. Consistency na persistence. Muendelee kuwa nayo. Nataka niwahakikishieni Wizara ya Madini tutatoa support ya kila namna ya kitu mnachohitaji, na ikiwa mnadhani kuna jambo haliendi sawa, tuambieni. Milango yetu iko wazi.
Leo tunazindua mtandao huu wa wadau sekta madini ambayo ndio NMB Club. Kwa ujumuisho wa wateja kwenye sekta hii zaidi ya 200, na tunaokaribisha wasiokuwa wateja waweze kufungua akaunti na sisi ili waweze kuwa wanachama wa kudumu katika Mining Club. Na hii Mining Club sio ya leo au ya kesho, ni endelevu, itakuwepo. Faida zake basi ni jukwaa kama nilivyosema la kubadilishana mawazo na wadau kwenye sekta madini, serikali, taasisi zake na sisi watu wa kutoa huduma za fedha. Lakini vile vile ni kupata uelewaji na uwezeshaji wa masharti ya mikopo nafuu, mafunzo ya kimaarifa ya biashara kama nilivyosema, elimu juu ya mipangilio ya biashara, elimu ya mwendelezo wa kitaaluma za madini, kuongeza wigo wa ujumuishaji wa kifedha, yani financial inclusion, elimu kuhusu uwekezaji pamoja na aina mbalimbali za mikopo ya NMB.